Hey, y'all, come look at this.
Okay, so like we have been chatting with this guy, this Oga Obinna guy.
Was your dude aware?
Yeah, he was aware. I had told him every move that I make, I must inform him.
Okay.
You see? So like tulikuwa tuna chat na Oga Obinna. Aniambia like atatry kuniguide vile nitaweza juu like ana feel nimepoteza direction. So as a fatherly figure that he called himself, alifeel like anafaa to meet aniongeleshe vile inafaa. Unaona? So that day tuka agree tutameet because mi ni dem na madem wakienda pahali hawezi enda peke yao. I called my friend ani accompany. Unaona?
Okay.
So vile like nilicall beshte yangu ani accompany, beshte yangu akaniambia ako available, tunaweza enda tuka meet huyo Oga Obinna. So my friend akakuja like hadi Juja, kukuja hadi Juja ndio saa tuende tumeet Oga Obinna. Oga Obinna anatuambia kwanza like amalize kenye anafanya and then ata reach out to us. Si akamaliza kenye alikuwa anafanya, aka reach out to us. Akaanza kuniambia direction sijui za Uber, sijui Mvuli Road, sijui nini, hadi anatuma apartment yake, mi sijui anyway. Haya, akatuambia aje chukueni Uber hadi West and then sasa si alikuwa ametupea apartment yenye tutaenda. So si tukachukua hiyo Uber, tukafika hiyo West yenye alikuwa anatuambia. So like sasa si hatukuwa tunajua hiyo ni apartment gani anatuambia. So tukampigia tukamwambia aje, wewe fanya aje, kuja utuchukue. Kuja utuchukue hapo, sisi hatujui hii place vizuri. Oga Obinna,
Wait a minute. Huyu beshte yako anaitwa nani?
Kiki.
Kiki.
Eh,
So tukicall Kiki atasema the same story.
yeah.
Okay. Uber nani alikuwa analipa?
Oga Obinna.
Okay. Sawa.
Sawa. Haya. So like si tukachukua Uber nini nini tukafika hapo, kufika West tukapigia Obinna. Tukamwambia sisi hatujui huko kwa unasema, wewe fanya aje kuja utuchukue.
At that time alikuwa anajua mnakaa wawili?
Hakuwa anajua.
Okay.
Eh. So like nikamwambia we fanya aje, mi sijui hii place, we kuja unichukue. Akakuja. Hata vile alikuja, vile aliona beshte yangu, alikuwa very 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 comfortable. Unaona? He was very comfortable kuona beshte yangu. Akapanda hiyo gari yake.
Gari gani hiyo?
Alikuwa ni Range ama ilikuwa Range, juu ilikuwa imefunguliwa huku juu.
Okay.
Yeah, so tukapanda like hiyo gari yake nini. Kupanda akatudrive hadi kwake.
Kwake ni wapi?
Westlands Elixir Apartment.
Elite?
West Elixir Apartments Westlands. Ni ati sikumbuki house number.
Okay.
Yeah. So
Lakini uko na anything to show that mlikuwa huko? Uko na nini?
I have that video of him sleeping on his bed.
Ah, wewe tuonyeshe video mimi siamini.
Iko wapi simu? Nisaidie simu yako baby.
Ndio ile pale.
That is the phone there.
Yangu imezima.
So guys, mimi work tu na evidence and remember we don't want to say things that are not there. I have to prove that this is there and I hope you to show the public if that is true.
Naweza muonyesha penye iko.
Iko wapi?
Yes.
Oh, ndio hii.
Yeah.
Actually, si huyu ni yeye. Like ukiangalia clearly hata kama ni one second, hii si kichwa ya Obinna.
Okay, hii ilikuwa sasa bedroom.
Yeah, bedroom.
Ulikuwa wako na beshte yako ama sasa peke yako?
Tulikuwa na beshte yangu. This is my friend actually. Na mimi ndio nilikuwa nimehold camera before tunyang'anywe simu zetu.
So what advice was going on in the bedroom?
No advice because generally tulifika akatuambia tuoge. We were like, mbona anatuambia tuoge na hatuna uchafu?
Mkaoga?
Ah, si tukaamua acha tu tuoge.
Mkaoga.
Tukaoga.
Okay.
Kuoga akatupea nini inaitangwa aje? Instead atupe kitu itatu cover up hadi huku chini, he gave us t-shirt.
Na mko sure hapa ni kwa Oga Obinna?
Ah. Eh, ni kwa Oga Obinna.
What shows you, sababu unajua Airbnb zinakaa home, right?
Hebu kiasi.
Airbnb zina.
Kwa hivyo chenye huu mwanadada anajaribu kusema ama anajaribu kutuambia ni kwamba my only sweetheart, my only kirash, kazi yake ni kuita wasichana kwa nyumba yake na kuwadinya, ama kazi yake ni kuita, tuseme nyumba yake imekuwa kama BN, ile Airbnb. Ah, abego.
Just defend me in my absence, okay? If you're my fan and my friend, you should be able to do that because you know what I stand for. You know what I'm about. And then also this story, I really, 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 really feel like throwing some shade. Come on. But if I throw some shade, they will say, Obinna, you're being insensitive, you're body shaming people, nini, nini. But come on, man. I mean, look at me, bro. Come on. Look at me. I'm Obinna, bro. Hata kama ni madem ndio. I come on, bro. But I will not throw shade. Yeah. So I will not throw shade. I will not talk ill of anybody. I will not talk negative of anybody. I'll take this as a man. Nitaokotwa, nitatukanwa, nitafanyiwa anything. And for the sake of the other party, I will take it. Because if I say what I, if I post, okay, it's fine. But now, let me talk about myself. Have you seen me? Okay, forget before I establish. After I establish, have you seen me? Have you seen the shorties I hang around? Have you seen the potential shorties that if, okay, if at all, if I wanted somebody, come on, man. Bruh. Sometimes, even you guys, kama ukitaka kunichomea, the bloggers and the rest and the people behind this, si mtafute kimutu ki potential mwenye at least wanasema huyu, hii ni type ya Obinna, hii ni spec. All I will just say is I really, really wish I could share the truth. I really, really wish I could share the truth. But it will be very damaging to another party that we are trying to help. I really wish. I really, really wish. But it's not the first time. Even before, I've had moments where I took a beating for someone else. Oh, by the way, you know, now that I think about it, do you know it started when I was a child with my elder bro? I used to be punished sometimes for his mistakes. That is where the bile with my father started, when he would do something, then he would act like he did not do it, and then I would be beaten, and then later I would just choose to keep quiet, and I was like, yeah, I've already been beaten anyway, so what change would it do? Like, it's always been a constant, wow, think of it.
Yeah, I'm serious.
Who does that? Yani mtu wafanye clout chase za uongo kuharibu jina yako. Sisi ni mafans wako na hatuwezi tukakubali kitu kama hicho kikafanyika. Wafanye hizo clout chasing zao za huko, wakakae na huko. Huu demu ulimfanyia interview kwa nini yako? Sinu mwenye alikuwa anakulwa na ndugu yake. Mtu siblings wanakulana. How can you unatolea brother yako nguo? Bwana. Aje sasa. Aje sasa. Muna bahati sana nyinyi, si Waluhya na Wajaluo na Wakisii. Sijui kama ni Wakisii whatever. Kingewakuta. Kingewakuta. Kitawaramba. Oga Obinna, relax. Tuko hapa. Whether ulimnyandua kumnyandua is none of our business. Whether alikumulika hakukumulika hatutaki kujua. Lakini sisi tunakuondeshwanga na za watu. Upo. Sasa wewe relax bro, kunywa maji, pumua, tuko hapa, tutakudefend. Hakuna venye jina yake inaweza haribika. Who does that? Anyway, ulinikataa. Takudefend tu. As long as bado nakuona.
Right?
Watu wengine bwana ni kama pakacha, mwaziba huku lavuja kule. Hatueleweshe baby girl. Ehe, Obinna akakuita kwake kwenda kukudinya. After hapo kukawaje? Kukaendaje? Kabisa na akili zako wewe umejileta vizuri kuja kusema kwamba Obinna alikuita kwake. Baby girl. Baby girl.
Leave Oga Obinna alone. Leave Oga Obinna alone because you are a big mumu. You are a very, very big mumu. Umenielewa vizuri mama? Hao waliokulipa waambie tu kwamba hii kazi sitaiweza. Jambo la kwanza unajiharibia jina lako vibaya. And you never know your tomorrow. You never know your tomorrow. Baby girl, kitu ingine usisahau kwamba Oga Obinna ako na watoto. Watoto wake ni wakubwa. Cha pili ni ambassador. Kuna makampuni zenye zimemwamini zikampa kazi. Watakapoiona hii video, Watoto wake watakapoona hii video, watachukulia dadi ni mtu wa aina gani? Sisi tukienda shule, dadi analeta wasichana kwa nyumba. Juzi alihost pasta mkubwa sana. Ni Pasta Tanasha ama ni Pasta nani? Ni Lucy Natasha. Amehosti kina Ambare. Demu wa Facebook ako naye kila wakati bab to bab. Kuna kina Hana Benta. Amehosti wanawake warembo hata kukuliko. Wanawake wenye shepu zao, Wanawake tu wenye shepu zao. Hajawaita kwa nyumba. Ila wewe tu mama. Wewe kilicho kukwaza ni kwamba juzi venye ulikuwa kwa show ya Oga Obinna, nilitizama hiyo show. Oga Obinna alisema siwezi nikakubaliana na nyinyi eti brother alale anyandue sister, ama niwaambie kwamba ni wa support, siwezi. Juu mimi niko na watoto na watoto wangu wako na difference mom. Sitokubali kuja kumuona mtoto wangu akiolewa na kijana wangu, hiyo haitaenda. Sasa na wewe nawe, ukaenda ukakaa chini kabisa, na ilo bunge la pili ukaenda ukakaa kabisa kuja kusema kwamba Obinna alikuita kwake. Tena uko na guts kabisa mpaka unasema kwamba eti kuna rafiki yangu, huyo rafiki yangu mkimpigia atasema the same same. Ngoja niwaambie kitu kimoja, tumewazoea. Sasa nataka tu nikupe onyo mapema, uachana na huyo Oga Obinna, kwa sababu sisi wengine si watu wa violence, lakini tukiona mnaingilia watu ma innocent kama hawa, basi si wao watawajibu, ni sisi tutawajibu. Kwa hivyo wacha tu nikupashe kipole pole. Mama, you are a very very big mumu. Na narudia tena, you are a very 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 big mumu. Wachana na Obinna. Hizo stori zako unazozongea ni stori za jaba. Ni stori za jaba. Muliona juzi mulihangaika na stori za Chira zikatuchosha masikio. Juu munaongea stori za Chira TikTok, mukiitwa kwa DCI, munashindwa kuenda. Mkiitwa kwa DCI munashindwa kuenda. Sasa mkajua basi, wacha tuingilie humu Jaluo wenyewe asojua kuongea. Kazi yake ni kucheka tu, usmile tu ndo kazi ya Obinna. Mkasema basi, wacha na sisi nasi tukaingie tumukoroge. Hamutakoroga Obinna, mutatukoroga sisi na kitawapata. Wachaneni na Obinna. Narudia tena, wachaneni na Obinna. Hiyo story mama uliyoiongea ni story ya jaba. Sisi tunajua kutunga bwana. Kwa hivyo haujafika, unaona hata haujafika hata hiyo level. Hebu angalia hata venye anaongea, macho yake tu yanamsema kwamba msichana anaongea uongo guys. Eti Oga Obinna aliniita kwake akataka kuninyandua. Hange nyandua demu wa Facebook, hange nyandua Hana Benta, hange nyandua Amber Ray mwenye ameshinda akimuimba na mutamani. Akakunyandue wewe? Akakunyandue wewe mama. Ah! Jamani wanawake tukuwe na haya. Wanawake wengine tunajidhalilisha. Huku ni kujidhalilisha, tena kujidhalilisha kweli. Kujidhalilisha tena kujidhalilisha hasa. Wachaneni na Oga Obinna. I swear mbele ya Mungu, abego, wachaneni na Oga Obinna. Hii story hii naomba tu itolewe, itupiliwe mbali. Eti Oga Obinna alikuita kwake. And uko na guts ya kukaa hata kuface hiyo kamera huwezi. Oga Obinna aliniita kwake. Kwa uzuri gani sasa ulioko nao ndio uitwe na huyo Oga Obinna uko kwake? Yaani afadhali basi hata ungesema Oga Obinna alinipeleka hoteli, hiyo tungesema. Obinna mwenyewe ashawahi kusema Mimi siwezi kupeleka mwanamke kwa nyumba yangu, mpenzi wangu kwa nyumba yangu, kwa sababu nitakuwa nimejenga dhana mbaya kwa wale watoto.
Kwa hivyo chenye huu mwanadada anajaribu kusema ama anajaribu kutuambia ni kwamba my only sweetheart, my only kirash, kazi yake ni kuita wasichana kwa nyumba yake na kuwadinya, ama kazi yake ni kuita, tuseme nyumba yake imekuwa kama BN, ile Airbnb.
Basi hata ungesema kwamba huyo Obinna bwana mimi kanitake, kanipeleka hotelini, kaninyandulia there. We can understand. We can try to understand you are liar. Lakini kusema eti Oga Obinna alikuchukua akakupeleka kwa nyumba yake, mamangu, you are a very big bumuo abego.
Ah, ah, abego.
Wacha na hizi story dadangu, wewe utakuja kutuvaa. Nyinyi mtatufanya tutoe siri zingine zenye hazikufaa kuanikwa, kwa sababu unaona hao wenye wanakulipa hao. We wanawake hawa. Na huyu mwanadada hata si mara kwanza kuhostiwa, alihostiwa hata na Lilian Ngugi. Mbona ungeenda kusema kwamba Lilian Ngugi alilala na huyo brother yako? Wewe sasa ndo umeenda kuropoka kwamba eti Oga Obinna aliniita, niko na evidence. Oga Obinna aliniita. Wacha akuite mara pili na